We guys, nimepata sasa information clear kwa huyu msichana ambaye anaitwa Claire, mwenye huyu msichana wa SDA mwenye alichomwa na acid, na bwana na sijui ni ex wake ama ni boyfriend wake ambaye anajiita Elvis. Nimepata sasa information full. Na kumbe saa hizi unajua huyu msichana ako pale Kenyatta National Hospital anapigania maisha yake, maisha yenye tujui kama huyu msichana atasurvive, atapona ama atakufa. Kwa sababu amechomwa na acid vibaya sana, amemwagiwa acid kwa mwili mzima. Na ukumbuke huyu msichana ni msichana ambaye ni mwanakwaya mkubwa ambaye kila mtu anamjua, watu wengi wanamjua, amekuwa mwanakwaya, ametoa mangoma nyingi, ni mtu celebrity, anaitwa Claire Mary. Claire Mary wa SDA, kuna wimbo zake nyingi zina play. Sasa huyu msichana saizi anapigania maisha yake pale, na ndio maana unaona watu wengi wanaenda wakimwambia oh, justice, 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 bila kujua ni nani amefanya makosa. Ni nani amefanya makosa? Na ndio maana mimi nikasema wacha nitulie, nifuate nipate information, kwa sababu huwezi niambia ati kuna mwanaume anaweza amuka tu hivi atoke mahali aende amwagie msichana nini, amwagie msichana acid ama amuue kwa kitu kidogo sana, kwa kitu kidogo yenye hai make sense. Unaona? Mimi nikasema nifanye investigation yangu, nifanye uchunguzi vya ndani, nijue ni nini haswa imesababisha huyu msichana kufanyiwa hiyo unyama, maana huyu mwanaume ni alimwacha akijua huyu msichana hata survive tena guys. Haizi survive. Haizi survive tena. Welcome to BIGY TV. My name is Biggie. Natulia hapo hapo nikupashe hii story kama hujajua na ama hujapatana naye. Kuna huyu msichana ambaye anaitwa Claire Mary. Unaona? Msichana ambaye ni mwanakwaya wa SDA, ako na miaka 24. Unaona? So huyu msichana ako pale Kenyatta National Hospital baada ya kumwagiwa acid kwa mwili mzima na bwana yake ambaye anajiita Elvis Opio. So huyu msichana ili happen juzi juzi, alivamiwa tu wakiwa wanatoka kanisa siku ya nini? Siku ya Jumamosi. Huyu msichana akitokea pale kanisa akakuwa anaenda zake, alafu wakati alikuwa anaenda zake amefika nyumbani akapata jamaa amemfuata na acid na walikuwa kanisa pamoja, akamgongea mlango. Msichana kwenda kutoka tu hivi akastukia amemwagiwa acid mwili mzima, ikamchoma ngozi yote ikamwagika, macho ikafungana, mdomo yote. Yani huyu msichana akipelekwa pale katika hospitali ya Kenyatta alikuwa hali mahututi. Alikuwa hali mahututi. Na ni watu ambaye wanashiriki kanisa moja, wameishi kuwa kwaya, wameishi yani kuwa marafiki tangu wakuwe watoto. Na mimi nikakuja nikajiuliza ni kwa nini huyu mwanaume anasema hivyo? Kwa sababu watu wengi tu wamegeuka mara moja wakaanza kutetea huyu msichana, huu hati apewe haki, huu mwanaume wamefurahia, mna celebrate kwa sababu mwanaume ameshikwa. Mimi sijakuja hapa kutetea mwanaume, nimekuja kuongea ukweli, ukweli mtupu. Kwa sababu gani? Huyu jamaa, kumbe huyu jamaa ambaye anajiita Elvis, huyu jamaa walikuwa wana date na huyu msichana kulingana na statement ambayo huyu Elvis amespeak pale hivyo kwa police station. Akatoa statement yake akasema the reason why alikuwa ameamua kuangamiza huyu msichana ni kwa sababu ile mambo ambayo huyu msichana alimfanyia ilimuuma sana. Huyu jamaa kumbe na huyu msichana hawakuanza kudate jana. Unaona? Hawakuanza kudate jana. Huyu jamaa amesomesha huyu msichana kuanzia form 1 akamsomesha mpaka form 4, akafanya mtihani wa form 4, akarudi huyu jamaa akitoa pesa zake, kwa sababu huyu msichana kwao walikuwa watu ambao hawajiwezi, familia ambaye ni ya chini. Sitaki kutumia jina maskini, ni familia ambayo ilikuwa familia ya chini. So jamaa akajitolea, na si ati alikuwa anajiweza, akajikakamua juu chini kusomesha huyu msichana kuanzia form 4, wacha nitumie neno, mpaka akamaliza shule ambayo ni college. Unaona? Na wakapanga wataoana. Na hata akiwa hivyo shule, huyu msichana alikuwa amezalia huyu jamaa anaitwa Elvis watoto wawili. Mnanielewa mpaka hapo? Before tuendelee kujaji huyu jamaa kwa makosa ambaye amefanya, ama kujaji huyu mwanamke, ama kujaji mtu yoyote, tunafaa tuelewe, kwa sababu hii kitu ni gender based violence. Si kitu ya kusupport mtu yoyote. Si kitu ya kusema ati mwanaume amefanya right. Si kitu ya kusema ati mwanamke amefanya right. Yote wamefanya ni mbaya, lakini tunaangalia hapa makosa iko wapi, kwa sababu huyu jamaa alisomesha huyu msichana kuanzia form 1 mpaka college yote akimsomesha, na katika hiyo harakati ya kumsomesha huyu jamaa, kumbe ni makosa ilifanyika, alikuwa amepeanga huyu msichana mimba akiwa class 8. Unaona?
So wakati alimpeanga mimba akiwa class 8, huyu jamaa akashikwanga na wazazi ya nani, na huyu msichana akawekwa ndani. Wakati aliwekwa ndani ndo ikakuja inasemekana aje ati familia jamaa akaamua akasema, mimi niko tayari kuoana na huyu msichana, lakini tutaoana akimaliza shule, na mimi niko tayari kumsomesha. Na wakaelewana mpaka msichana mwenyewe akaelewana. So jamaa akakuwa anagharamika, akasomesha huyu msichana kuanzia form 1 mpaka akamaliza college. Unaona? Na ilikuwa sasa plan ni gani? Plan ilikuwa ni akimaliza tu hivi kusoma waoane, waendeleshe watoto wao. So kwa hiyo miaka zote zenye alikuwa college na alikuwa nini? Alikuwa secondary, walizaanga wakapata watoto wawili. Una get point sasa venye kumeenda? Wakapata watoto wawili. So wakati walipata watoto wawili, huyu jamaa ndo alikuwa ana raise hao watoto wakati huyu msichana ako shule. Unaona? So huyu msichana akaenda shule akasoma akasoma akasoma, wakiendelea kufanya mambo yao ya kwaya pale SDA. Na siku hizi sijui mbona kanisa za SDA zimeanza kukuwa na drama nyingi. Ni juzi juzi tu guys, tumekuja kusikia kuna pasta wa SDA alipatikana na mtoto mdogo kwa choo, na ule pasta akakufianga pale kwa choo. Mnakumbuka hata mwezi mmoja ijaisha. Na hata kabla ya hiyo kuna tena story tu ilitokea hapo nyuma nyuma, pia ilikuwa ina relate kwa SDA. Unashindwa ni nini hii inaendelea pale SDA? Before tufikie ni kwa nini huyu jamaa amechukua hatua mbaya, hatua ambayo imechoma huyu msichana acid. So huyu jamaa kumbe walikuwa wameelewana na huyu msichana, wakishamaliza shule sasa wataoana rasmi, walee watoto wao na waendeleshe maisha. So huyu jamaa aliinvest full kwa huyu msichana, aliinvest full, aliweka kila kitu, akaweka akili yake, akaweka pesa zake, akaweka jasho yake, akaweka nguvu zake zote kwa huyu msichana, akijua one day akitoka hivi, akimaliza tu hivi shule, yeye anakuja tunafanya nini? Tunaoana. Anakuja tu hivi tunaanza maisha mara moja. So huyu msichana ambaye anajiita Claire Mary. So Claire amekuja akamaliza shule, wakaendelea pale hivyo nini nini. Sasa Claire wakati ameenda kugraduate, wakati tu ametoka graduation, akapiga huyu jamaa anajiita Elvis bonge la surprise, bonge la heartbreak. Bonge la heartbreak. Kitu cha kwanza hakuinform huyu jamaa siku ambaye anagraduate. Mtu ambaye alimuinform ni mwanashirika mwenzake ambaye wanashiriki pamoja hiyo kanisa, mwenye kumbe amekuwa hii muda yote akigongea nani? Akigongea huyu jamaa ambaye anajiita Elvis. So jamaa alishangaa tu, ameona kwa mtandao msichana ameposti picha yake wakiwa wanapeana mate baada ya celebration na huyu jamaa. Hiyo kitu ikamuuma sana. Wakati alikuja kujaribu kuuliza, huyu msichana alitoka huko kama washa break up, ameamua mimi na wewe it's over, mimi sina shughuli na wewe. Ile tulifanya ilikuwa cha longolongo, hii ilikuwa ile mapenzi inaitwa mapenzi cha longolongo, mapenzi cha mama na cha baba. Hakuna kitu tulikuwa tunapelekana, hakuna mahali tulikuwa tunapelekana na wewe. Mimi nilikuwa mtoto, mistake ilifanyika na hakuna future nilikuwa nafikiria kufanya na wewe. Mimi sina shughuli na wewe. Na can you imagine huyu jamaa alikuwa ameinvest, alikuwa amefanya nini? So hii kitu ilisumbua huyo jamaa. Kumbe jamaa hata alijaribu kujiua mara 7. Elvis amejaribu kujiua mara 7 ndio ifikie hatua aone hapana, mimi siwezi jiua, na ambaye amesababisha hii mambo yote ako uhai na anaenjoy maisha na mwanaume mwingine. Unaona? Na mwanaume mwingine. So ndio jamaa akakuja akafanya nini? Akachukua acid, akatime huyu msichana vizuri, amemuinda, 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 akamumwagia acid mwili mzima. Msichana akaungua vibaya sana. Vibaya sana tu huwezi tamani kumuona. Saizi ako hospitali anapigania maisha yake, ICU, aongei, afanye nini, ni anapumua na mamashini. Anapumua na mashini. Elvis na yeye ameenda pale wakamkamata, wakamweka ndani. Hii maneno yote amekuja kuongea akiwa pale police station, akielezea wanapolisi ni nini ilisababisha yeye kufanya hiyo kitendo kwa huyu msichana ambaye anaitwa Claire, mwimbaji mwenzake walikuwa wanaimba SDA, na hata ni juzi tu ametoka kutoa ngoma ingine mpya wakiwa wote hivyo, kwa sababu si eti walibreak juzi. Si eti walibreak juzi ati tu walibreak hivi na huyu jamaa akaamua kufanya revenge. Hapana, walibreak kitambo, na hata huyu msichana akaanza kuona hii mambo imeisha, mambo imeisha, tumeendelea yani kila mtu ameanza maisha yake fresh.
Akaona Elvis haja react, kumbe huyu mwanaume alikuwa analia machozi ikiingia kwa tumbo akidigest polepole. So wakati mashini imekataa kudigest machozi yake, ndo akaona hapana, mimi lazima nifanye kitendo. Wakati msichana anadhani mambo imeisha, mambo imeendelea. Can you imagine? Na wazazi wa msichana walisupport tu mambo yote, wakiona huyu jamaa yenyewe anasafa, wamesupport msichana yao kuachana na nani? Na huyo Elvis. Kwanza hao ndo walikuwa kipaumbele wakiambia yeye huyu jamaa ana future, hajesoma. Huyu mwanaume hajesoma, amekusomesha tu lakini yeye mwenyewe hajasoma. So mnapelekana wapi? Amekusomesha ndio, amekuzalisha ndio, lakini mnapelekana wapi na mtu hajasoma? Chukua huyu kijana wa fulani, huyu kijana ndo amesoma, huyu kijana unaona venye ako smart, huyu ndo mnaendanga na yeye, huyu ndo anakupimianga nguo za kwaya, anakulipia hizo mapesa za kwaya. Huyu mwanaume wako tu kazi yake ni kukulipia shule. Msichana akaona na yenyewe ina make sense. Sasa ona saizi mambo imepatikana. Mambo imepatikana na utashindwa. Hii mambo tumeongelea si mara moja. Wanaume tumeitana men's conference, tukaambiana kama kuna the one very big mistake unaweza fanya kwa hii dunia, Kwa hii dunia yote, ni mambo ya kusomesha msichana ukitarajia kupata malipo. Yani inaitwa nini? Kupata malipo. Yani una invest. Hiyo ni kama kuinvest. Unachukua love yako, unachukua love yake, unaiweka inakuwa scam, una invest kwake ukitarajia huyu nikimsomesha lazima akisoma akuje tuoane na yeye, yani nikae na yeye tuoane. Tumeongelea hivi tu mara ngapi kwa men's conference? Tukasema hii kitu lazima istop. Kama ni kusaidia, saidia na usahau. Saidia na usingojee utarajie ati lazima atuweke kitu inaitwa lazima. Wewe saidia, kama ni kusaidia, saidia asome, ashumu ni orphans umepatana naye huko, ni mtoto yatima, unamsaidia asome, afanikiwe, aende zake. Kitu kama hiyo, kwa sababu si kesi ya kwanza, si ya pili. Hii mambo inatendeka hata kwa kijiji yenyu, kwa kijiji ya wengine. Ni kitu hiyo tunasikia fulani huu amesomesha mtu fulani, huu amefungulia mtu biashara, sijui nini ka happen, sijui amefanya nini hii ka happen. Ni mambo ngapi tumesikia? Alafu wasichana nao. Wasichana, wacha tuongee ukweli, kwa sababu huyu Claire kama angejua afanye nini, angejua apendi huyu jamaa na ana future na huyu jamaa ambaye anajiita nani? Elvis. Angemdanganya, angempea hopes ya kwamba siku moja atakuja kuwa. Afadhali uambie mtu ukweli, wewe kama ni kunisomesha nisomeshe, na hakuna kitu tunaenda na hakuna mahali tunapelekana na wewe. Jamaa akae akijua kuliko kutumia hiyo ni kutumia mtu kukuundia bridge alafu mtupe. Hao watu wote wamekosea. Hakuna mtu hata mmoja hapa tutasema amefanya kitu mzuri. Watu wote hawa, kile yako na makosa yake, na huyu Elvis ako na makosa yake pia, kwa sababu Elvis makosa alifanya ni kuinvest kwa msichana akingojea kupata matunda. Unaona? Akamsomesha akingojea akisoma atakuja ni muoe. Claire na yeye huku, Yeye na yeye alitumia huyu jamaa amsomeshe, akamtumia vibaya, akamdanganya, akamfunika akijua jamaa akijua wanapendana, wako na hopes atakuja waoane, lakini kumbe yeye kwa kichwa yake ako na kitu ameseti, anajua huyu hakuna mahali tunapelekana huyu burukenge. Hii ni gani? Hii ni gani watu wangu? So hata saizi kama kila mtu anaenda pale anajudge, kila mtu anasimama na upande yake anasema huyu amefanya mbaya, huyu amefanya mbaya. Wewe mwenye unaniangalia hapo, wewe unafikiria ni nini imefanyika? Nani hapa ako na makosa? Nani amefanya makosa kati ya Claire na huyu nani? Na huyu jamaa na huyu bwana yake mwenye amemchoma na acid? Watu ni wa kanisa, wanajua Biblia, wanajua neno, wanajua Mungu, lakini inafikia mahali jamaa wanakosa, jamani, wanakosa hata yani kucontrol hasira yao. Mpaka wanatendeana mabaya bwana. Hey, guys, hii ni maajabu, ni uchungu sana. Ni uchungu, uchungu sana. So familia saizi ya Claire inasema huyu jamaa afungwe maisha. Afungwe maisha kwa sababu that amejaribu kuua. Hiyo ni kujaribu attempt to murder. Unaona?
Anyway guys, thank you so much manze for choosing watching BIGY TV paka hapo hivyo. Na kwa mbianga hapa ndo home of the best. Tuko hapa tunajiita overthinker, tuna think, tuna think, tuna think mpaka tunajua ukweli ni gani, si ndio? Kama kawaida, kama wewe ni mgeni hapa usikose kukaribia. Sisi tunapenda wageni sana, so make sure umefinya subscription button pale hivyo, usubscribe, alafu pige like, alafu weka maoni yako pale kwa comment section, na pia ushauri wako. Huwa nawaambia aje, hiyo comment yako nakwambia inasaidianga msee sana, kwa sababu kuna msee pale hivyo hata ako anapitia situation kama hii ya Clara, ya Claire, anapitia situation kama hii ya Claire. So wakati una drop hapo comment yako, ataisoma hiyo comment na akuja ajue hai naweza fanya hii na hii ni avoid kitu kama hii ku happen, unaona? So usikuwahi kosa kucomment kwa video, comment as long as pale ndo the only place yenye unapata kuspeak out kulingana venye wewe umeona opinion yako about this report ama hiyo story. So in the meantime guys, see you in the next video, si ndio? Thank you so much.